Wakati duniani kote kukiendelea na mapambano ya janga la korona, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuwakinga wananchi wake kwa kufuata afua tofauti, ikiwa ni pamoja na kuweza kusogeza huduma rafiki za chanjo kwa wananchi. Vituo mbalimbali sasa hivi vimeweza kuanzishwa katika maeneo tofauti nchini Tanzania ili kila mwananchi aweze kushiriki huduma hii muhimu ya kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19 kwa kupata chanjo zote, yani kukamilisha dozi ambazo ni kamili. Yapo mambo tofauti ambayo umewahi kuyasikia mara baada ya janga hili la korona kuingia nchini Tanzania. Umeshawahi kujiuliza Omicron ni nini? Mimi na wewe hatujui. Leo karibu tuungane na Dr. Hussein Mohamed ambaye yeye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha MUHAS, lakini pia ni mwenyekiti wa Baraza Afya Mazingira. Dr. Hussein, karibu sana katika studio zetu leo.
Asante sana.
Na kama nilivyosema awali kuhusu maneno tofauti tofauti ambayo wananchi wanasikia mara janga hili kuingia nchini Tanzania. Leo tutaanza na Omicron, labda pengine tuweze kufahamu, tueleze kwa kifupi kuhusu Omicron. Omicron ni nini na anuai zingine za Uviko 19. Ile limekaaje?
Asante sana. Omicron ni anuai mojawapo ya Uviko 19 au COVID-19. Na COVID-19 kama ambavyo tunafahamu mpaka sasa ni ugonjwa ambao unasababishwa na kirusi aina ya corona. Sasa corona ni kirusi ambacho kina anuai nyingi sana. Na corona ni kirusi ambacho kinashambulia sana wanyama, lakini pia na ndege, na wakati mwingine ndio kinakoishi huko. Kwa hiyo sasa utakumbuka mwaka 2019 Disemba kule China iligundulika kwa mara ya kwanza Uviko 19, na ndio sababu tunaita Uviko 19 kwa sababu ulisababishwa na corona au hiyo COVID ambayo ilitokea mwaka 2019 kule China. Sasa wakati ule imetokea kule China kwa jina la kitaalam ambalo halijaweka sana kwenye utaalamu, lakini wanaita tu wild type. Maanake ni original, yani ile aina ya ambayo ni original. Kwa hiyo baada ya muda wa wiki chache sana kile ugonjwa ule ulisambaa mabara karibu yote na hatimaye nchi karibu zote ulimwenguni. Lakini kadri tulivyozidi kwenda, baada ya muda fulani ikaja ikaonekana kwamba ile wild type ambayo kwa mara ya kwanza iligundulika China sio hiyo sasa inayoshambulia tena watu, ikawa imebadilika ikaitwa alpha. Sasa haya majina ya alpha, beta, omicron yanatokana na herufi za Kigiriki na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO wana kamati maalum ambayo inashughulikia masuala ya virusi. Sasa wao waliamua kuvipa majina kufuatana na hizo herufi za Kigiriki ili iwe rahisi watu kutambua, lakini pia inasaidia watu wasinyanyasike. Kwa mfano ilivyogundulika China, tukiwa tunasema kirusi cha China, definitely watu watakusikia vibaya. Mtu akisema mimi ni Mchina, mtu anaona kama sasa mimi ndo chanzo cha kirusi.
Yes.
Kwa hiyo ili kutoa hiyo wakaamua kuita kwa kutumia hizo alfabeti za Kigiriki. Lakini kwa nini sasa kuna alpha, kuna beta, kuna delta, kuna gamma na sasa kuna omicron? Tabia ya virusi vya corona vina tabia ya kubadilika badilika. Yaani vikiingia ndani ya mwili wa binadamu vyenyewe vina vinasaba. Vile vinasaba vinaitwa RNA. Ni tofauti kidogo na vinasaba vya viumbe vingine hai. Viumbe wengine hai vina vinasaba vya aina mbili, DNA na RNA. Lakini sasa ndio sababu tunasema sio kiumbe halisi sana, kwa sababu vina kinasaba cha aina moja tu ambacho ni RNA. Sasa kile kirusi kikishaingia kwenye seli ya binadamu, zile RNA zinaanza kujikopi, manake zinatengeneza kopi nyingi za RNA. Kwa hiyo inavyotengeneza kopi nyingi, manake ndo kirusi sasa kama kinazaliana. Na hiyo ndo sababu ya kirusi pia kusambaa, kwa sababu kinazaliana ndani ya seli ya binadamu. Sasa wakati mwingine ile kopi kwa namna moja ama nyingine inakosewa, Yaani ile copy original inatoka sio copy ambayo ni original. Kwa hiyo ikisha kuwa tofauti kidogo tu, tayari kinatoka kitu kingine ambacho sio kile cha kwanza. Kwa hiyo maana ile wild type iliyokuwa China, baada ya muda fulani imesambaa, imezaliana kwenye mwili wa binadamu, ikajikuta sasa zile kopi hazikutoka sahihi kama ile original, ikajikuta tayari ni kirusi kingine, kikapewa jina jingine. Na kinapokuwa kirusi kimeshakuwa aina nyingine, kinakuja na tabia mbalimbali. Kinaweza kuwa kikali sana, kwa maana kwamba kinaleta ugonjwa mkali sana, au kinaleta ugonjwa sio mkali sana, au wakati mwingine kikawa labda kinasambaa kwa haraka sana. Kwa hiyo sasa tulianza na hiyo nimesema wild type ambayo ni original yake. Tukaanza tukaenda, baada ya muda kidogo ikaja ikatokea mwezi Novemba nadhani 2020, ikaja ikatokea kule Uingereza, wakasema jamani, sasa hatudili na kile kirusi ambacho kimegunduliwa China, hiki kimeshabadilika, kinaitwa sasa Alpha. Baada ya muda kidogo tena Afrika Kusini wakasema jamani, na sisi tunaona kwamba sio tena Alpha, tuna Beta. Baada ya muda kidogo tena India wakasema jamani, tunaona kwamba kuna kitu kingine hapa, ni Delta sasa. Kule Brazil na wenyewe kaja kugundua tena kuna Gamma. Unaona sasa? Kwa hiyo nimesema kwamba kirusi na ndio nature yake ilivyo. Virusi vyote na hasa vya aina ya corona vina tabia ya kujibadilisha. Na actually kwa sababu ya kwamba vikishaingia kwenye mwili wa binadamu, kwa sababu vinatoa kopi nyingi, lakini pia mwili wenyewe una namna yake ya kukwepa kwamba kuna kitu kimeingia, ile kinga mwili. Kwa hiyo na kirusi chenyewe kinatafuta sana namna ya kuendelea kusurvive ili kuweze kuishi. Kwa hiyo lazima kitafuta namna ya kubadilika. Kwa hiyo kubadilika kwake kule, kinachobadilika ni zile protein. Kuna vitu vinaitwa protein ambavyo vinatengeneza ile ambazo ndo vinakwenda kwenye ile seli ya binadamu. Kwa hiyo kishatengeneza, inaweza tunaita mutation kwenye ile RNA mutation. Inaweza ka mutate, inaweza kabadilika hata mara 30, mara 60, mara 50, inategemea na aina ya kirusi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kirusi kile ambacho tunakiongelea sasa hivi Omicron ni uviko ile ile uviko 19 ambayo ni kirusi cha corona, sema tu sasa kimebadilika kikaja anuai nyingine ambayo inaitwa Omicron. Kwa hiyo maana yake Omicron hii inasababisha uviko, na ni uviko ule ule uviko 19, kwa sababu origin yake ni corona, ile kirusi chake. Lakini sasa kwa sababu nimeelezea kwa nini kinabadilika, sasa kinaitwa Omicron kwa sababu ndo jina kilichopewa, kwa sababu kimetoka na tabia ambazo ni tofauti kidogo na virusi vya aina nyingine. Yeah.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.